Zuchu aulamba pabaya tena, Zuchu aangukia pabaya baada ya kuachia release nyimbo yake na Napambana ambayo inafanya vizuri kwa sasa, yenye ujumbe na wenye maudhui mazuri hususan kwa wapambanaji wa aina zote, wakiwa wanawake, wakiwa wanaume. Ni nyimbo yenye ujumbe fulani ambayo ujumbe huo ukiusikiliza kwa makini unaweza kwamba ni kipindi fulani mtu unateseka, unakuwa unatamani maisha fulani mazuri, kumiliki gari au unapambana kwa siku nzima unapata buku. Kwa hiyo ni nyimbo ambayo ina ujumbe wake, na katika nyimbo ile ukiangalia kwenye thumbnail, tuseme picha ambayo ameweza kuiweka, ambayo ameweza kuiupload hata YouTube, au cover ya picha ile ni tuseme kajitokeza kama zaidi ya mara nne mara tatu. Maanake mara ya kwanza alipojitokeza kama kavaa vazi la umisi, na mara ya pili kaonekana ni mwanachuo, mara nyingine kaonekana ni mtu wa garage, kaonekana ni mpishi. Kwa hiyo kuna character tofauti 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 katika nyimbo ile iliweza kubeba. Sasa ambacho kimeweza kuibuka siku ya leo au majira haya mida hii imeweza kuibuka ni baada ya watu wanaohusika na masuala ya umisi au tuseme sekta ya masuala ya umisi Tanzania wameweza kuibuka na hili bana, wakaona kwamba Zuchu amekeuka masharti na mikakati ambayo iliweza kuwekwa katika kategoria ya umisi. Kwa maana yake namna alivyovaa taji la umisi ameenda kinyume na taratibu na sheria ambazo zimewekwa ndani ya nchi. So kupitia ukurasa wa page hiyo ya Miss Tanzania ambayo ni Miss Tanzania Organization, wameweza kuandika ujumbe huu ambao umeweza kusomeka namna hii, kwa maana yake Zuchu ameingia hatiani. Sasa wanaweza wakademand chochote, wakataka kulipwa, wakataka wabadilishe muonekano wa ile cover au kwa namna yoyote. Kwa maana wameweza kuandika ujumbe huu kwamba Miss Tanzania ni shindano la urembo na brandi inayomilikiwa na kampuni ya The Look ambayo imesajiliwa na BASATA na hupatiwa kibali cha kuandaa mashindano hayo kila mwaka. Kuvaa shashe yenye jina la Miss Tanzania ni kuiba na kupotosha utambulisho wa mrembo wa taifa mwenye taji hili ambaye anapatikana kwa utaratibu na mchakato uliowekwa kisheria toka mwaka 1994. Ndiyo maana hata mashindano mengine ya urembo yanayopeleka washiriki wa kushindana kimataifa huwa hawayatumii au hayatumii jina hili kwa sababu ni brandi inayomilikiwa na kampuni ya The Look pekee. Hivyo basi mtu yoyote yule anayetumia jina la Miss Tanzania kwa kazi yoyote ile pasipo kutambulika au pasipo kufuata kanuni ya kampuni ya The Look ni kinyume na ni kosa la kisheria. Kwa hiyo tuseme Zuchu ameanganyaga baada ya kutoa nyimbo yake na kuonekana sasa ni ngoma ambayo inafanya vizuri. Ameweza kuyakanyaga baada ya kuchukua au kuvaa taji la Miss Tanzania bila idhini ya wamiliki wenyewe. Hii sio mara ya kwanza, hii ni mara ya pili. Hata katika nyimbo ambayo aliweza kuachia ile ya Kwikwi, ile mara ile nitazunguka, kuna kipande ambacho pia aliambiwa pia aliiba, aliiga kwamba katika nyimbo moja ya Injili ya ile zunguka zunguka. So hiyo mara ya kwanza au mara ya, au ni kwamba ndio kitu kigeni, no, ni mara ya pili sasa tena imeweza kumtokea. Kwa hiyo hatujajua, labda hawamtakii mema au wanamuonea gere, hatujajua. Dondosha comment yako, tutapita nayo kibabe kabisa.